Watazamaji wanakerwa na uwanja wa KMC.
Ha?
Watazamaji. Kwa nini?
Wanakerwa na uwanja wa KMC kwa sababu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa sasa muda wa jua kupiga umekuwa mkubwa sana.
Ni jua linawaka, ni kweli.
Saa 12 bado jua kali.
Jua linawaka.
Zamani mabadiliko ya tabia nchi yalikuwa kidogo yanatusaidia.
Mm.
Jua likifika saa 5 linaanza, alafu saa 7 hivi ndo linaanza kuwa kali, ikifika saa 9 yani unaliona linapungua kabisa,
Kupoa.
Eh.
yani saa 10 unaona kama jioni.
Mm.
Lakini kwa sasa ikifika saa 9 kama huna saa ukichungulia unaweza ukajua saa 7.
Mm. Mm.
Jua ni
Ni kweli.
Yeah.
kali kabisa kabisa kabisa.
Jua kali.
Linakwenda hadi saa 10 kwenda saa 11.
Mm.
Jua bado linakuwepo. Na kwa Dar es Salaam linavyopiga kuna ile miale inaunguza, lakini kwa Dar es Salaam kuna joto lile ambalo unalisikia kama uko jikoni.
Mm.
Fukuto. Sasa watazamaji
Mm. Kama uko bakery.
Kama uko kwenye sauna hivi.
Sasa watazamaji ambao wanaenda kutazama michezo mubashara pale uwanjani, huwa wanapata hiyo kadhia. Wanapigwa na jua mno.
Hawajatengeneza.
Sasa kero yao nikaona niifanyie dudumizi.
Ndio.
Ni kweli uwanja wa KMC tunapongeza manispaa chini ya meya wake Hamisi Songoro, sio kazi rahisi hata kidogo. Timu kwa kalba ya KMC kwa uchanga wa umri wake kuwa na kiwanja kama kile cha bilioni kadhaa, tena kukipata mjini kama Mwenge, juhudi ni kubwa na hatuwezi kubeza kile kiwanja hata dakika moja.
Mm.
Tunaheshimu kila kitu, ila kwenye kuongea, kwenye kuboresha sasa kuna haja ya kuwa na tunasema majukwaa yale ambayo
Mm.
Yana vivuli, yana shade.
yana vivuli, yani yes, wana shield, yani watu sehemu za kukaa zipo kwa baadhi ya maeneo, lakini hawafunikwi.
Mm.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo wanapigwa na jua mno. Sasa jana kwa kuna mchezo wa Simba wamecheza na Tanzania Prisons, lakini Yanga tunajua wanatumia kama uwanja wao nyumbani, timu yao wenyewe ya KMC. Sasa ukikuta michezo ambayo haina ile upinzani mkubwa, wanapata watu sababu ya kutokwenda uwanjani.
Mm.
Na ukitazama kwenye TV na hata zile takwimu za watu wanaoingia kimahudhurio, utaona ukiwauliza kwa nini, wanakwambia moja sababu ni kwamba ukienda pale ukisema Simba anacheza labda na Tanzania Prisons, kwa sababu huko mjini watu wengi wanaofikia, watu wanaenda saa 8 wanawahi nafasi.
Mm.
Sasa saa 8 mtu anakaa mpaka saa 11 hajafunikwa kichwani na mwili wake wote mpaka kutoka kwenye nywele mpaka kwenye kidole cha mguu.
Si ndo
Mm.
Kwa hiyo akikaa pale muda mrefu, wengine hawataki kurudia, wanarudi wanatazama kwenye television.
kuzimia sasa.
Mm.
Aha.
Umeelewa? Hii ni tafiti ambayo nimeifanya na nimepata majibu. Kwa hiyo sasa uwanja wa KMC kuna haja ya kuwafunika watazamaji wake wanaotazama mechi. Hiyo ni moja.
Mm.
Lakini pili ni eneo la VIP.
Mm.
Kuna picha ilikuwa inatembea wakati Yanga imecheza mechi pale.
Mm.
Makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji alionekana ameloa. Mvua inanyesha, yeye anaendelea kutazama mchezo.
Mhm.
Inaweza ikawa ni eneo la kumsifu kwamba ana mapenzi na klabu yake, anataka kuiangalia kwenye nyakati zote, lakini kwa hoja ya watu ambao wanaumiliki uwanja ule, ile ni aibu, kwa sababu eneo la VVIP haitakiwi kadhia itokee. Yaani mvua ikiwepo, mtu hataki kushindwa kutazama mchezo. Sio, umenielewa?
Mm.
Yaani jua likiwa kali hatakiwi kuwa pale na wasiwasi wa jua. Na lile eneo pia lina eneo finyu sana ambalo waandishi pia wanaweza kukaa.
Mm. Mm.
Sasa yawezekana wakati wanautengeneza waliutengeneza kwa malengo machache, kutokana na ukubwa wa Simba kwenda pale na Yanga na watu wengi kuhusika, mahitaji sasa yameongezeka.
Mm.
Kwa hiyo hiki kitu sio cha kukisubiri muda mrefu, kuna haja ya kuchukua hatua ya moja kwa moja.
Ndio.
Manispaa Kinondoni miongoni mwa manispaa ambayo inaingiza fedha nyingi sana kwenye mapato yake hapa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo wana nafasi ya kuangalia hii hoja na kuitekeleza.
Wakati unasema
Mimi binafsi niwe mkweli wa Mungu.
mm.
Ndio.
Jana nilishawishiwa kwenda uwanjani na Tunshen Kome,
Ndio.
Mm.
mwanamichezo mwenzetu pale kwenye HQ.
Mm.
Ehe.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa muda huu kwa sababu ya hali ya hewa pia. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikikaa pale jua linavyonipiga, kuna kusweat, unajicontrol na mpaka mechi inaisha na wewe unakuwa kama umecheza.
Mm.
Sio, umeelewa?
Na wewe unatumia gharama kubwa kutunza ngozi yako ABISSAY.
Mm.
Afu na mimi pale nataka niende kama eneo la kazi, naangalia mechi, naangalia mambo yangu yanavyoenda, niwe comfortable. Sio, umeelewa?
Uwe na utulivu wa akili.
Sasa hali ya hewa inavyokuwa kali ni balaa. Sasa hii tunaongea ni jua linaumiza miale na nini.
Lakini tazama siku ambayo mvua itanyesha. Viwanja vingi hapa kwetu mvua ikinyesha na kuwa excuse ni chache, lakini kwa watu wachache sana inawapata. Lakini kwa KMC mtaloa wote.
Wote VIP.
Chepe chepe.
Wote mtaloa. Na ikipiga ile ya upepo pale VIP itabidi sijui msimame wapi mtoke, kwa sababu itakuwa inawaleta hivi kwa ndani. Kwa hiyo hiki kitu ni muhimu kabisa kwenye kutaka watu wawe na tabia ya kuupenda ule uwanja na kuujaza kwa idadi kubwa, ili tu KMC iendelee kupata mapato yake ya mgao, bodi ya ligi ipate asilimia zake na timu mwenyeji na sababu nyingine.
ABISSAY, yeah.
Kuna kipindi Mkalaboko alizungumza hilo, hata katika yale mabenchi ya wanaokaa wachezaji kuna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumza huko jukwani, sijui jua likiwaka, mvua ikinyesha, ina maana sasa kunahitajika ukarabati wa maana kabisa, halmashauri ya Kinondoni ifanye katika uwanja ule ili kunusuru hizo adha zinazojitokeza kwa ajili ya mashabiki na
Kabisa. Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Sahihi kabisa.
wachezaji pia.
Kabisa. Yaani tunaweza tukaiweka hivi. KMC kukosa majukwaa yenye vivuli, chanzo cha watu kutopenda kwenda uwanjani, kwenye uwanja ule.
Mimi nataka niulize maswali machache kuhusiana na ule uwanja. Walitumia kigezo gani kwa sababu lile eneo ni dogo sana. Mimi huwa napita pale Mwenge.
Yes, Mwenge pale.
Lile eneo ni dogo sana.
Unaweza kubeba watu wangapi?
Ehe.
Uwanja wa KMC kama nitakumbuka vizuri, nadhani watu 5,000 na zaidi ya wavuki.
6,000.
Ni mkubwa, mkubwa mtente.
Hawavuki 6,000. Hawavuki.
Ano nazungumzia mazingira ya.
Sasa kwenye uwanja, kwenye ukubwa kuna vitu vingi. Kia kwanza kuna ile eneo la kuchezea lile.
Ehe.
Ehe.
Lile linaitwa pitch.
Ehe.
Lile liko kwenye vigezo, halina shida.
Ehe.
Alafu ukubwa wa uwanja pia watu wanaangalia watu wangapi wanaweza kuangalia. Kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa ule watu 60,000, si ndio? Kwa hiyo KMC watu 6,000. Sijui umeona utofauti wake.
Mara 10.
10%.
Ehe. Kwa hiyo na wao waliujenga kwa maana hiyo tu, kwa uwezo wao huo tu, kutokana na ufinyu wa eneo hilo tu. Sasa mahitaji yameshakuwa makubwa. Ili kucontrol idadi ya watu, si kwa kuna mechi kubwa unaongeza kiingilio. Kwa mfano Simba atacheza maybe labda na Azam, ikitokea tu mfano, sisemi itatokea hivyo.
Hey.
Wataka kuchezesha pale. Maana kila mtu anataka kwenda, Azam anataka kwenda, mashabiki wao Simba, Yanga wenyewe wanataka kushuhudia mechi hiyo, wanataka kuona nani.
Au Simba wakicheza na Yanga pale.
Ehe, itabidi tiketi hiyo 30,000, 50,000 ili wachache waweze kumudu.
Hivi sehemu
Lakini sasa siku hiyo ikitokea ndo mtanielewa, kwa sababu mtu atakapotoa 50,000 itabidi awahi pale. Akienda kukaa saa 7, saa 6 mpaka mechi inachezwa saa 10 kwa sababu hakuna taa, anaweza asirudi kutokana kama ikiwa na hali ya hewa ya jua kali. Kwa sababu hata mvua, kwa sababu sasa mvua ndo mbaya, kwa sababu kama mtu ana simu, ana hela na nini, ana loa afu una pa kukimbilia, kwa sababu yale kufunika hivi majukwaa hayajafunikwa.
Hata mvua.
Sawa.
Basi.